Yes, karibu mwanamichezo. Kufuru ya soka ilivyompa utajiri wa mabilioni Mbwana Ally Samatta. Nenda kusini, kaskazini, magharibi na mashariki. Nahodha wa Taifa Stars Mbwana Ally Samatta Samagol ndiye mchezaji mwenye uwezo mkubwa zaidi kifedha kuliko mchezaji yoyote wa Kitanzania ambaye amevuna mkwanja huo kwenye soka. Achana na wale ambao wamekuwa matajiri baada ya kuwekeza kwenye biashara. Samatta ambaye kwa sasa anacheza soka la kulipwa nchini Ugiriki akiwa na PAOK FC ameripotiwa kuwa miongoni mwa wachezaji wa Kiafrika ambao wanavuna mkwanja mrefu. Hiyo ni kwa mujibu wa mtandao wa ELI ambao umekuwa ukifanya tafiti kila mwaka za kina kuhusu viwango vya mishahara vya watumishi mbalimbali katika nyanja tofauti kwa ajili ya haki za mwajiri na mwajiriwa. ELI imeripoti kwamba kiwango cha chini kabisa ambacho mwanasoka anapata huko nchini Ugiriki kama sehemu ya mshahara wake ni euro 26.6 kwa saa, zaidi ya shilingi 74,000 za Kitanzania. Na kwa wachezaji wenye majina makubwa ambao ni kundi la kina Samatta wanajikusanyia karibu mara nne hadi mara tano ya kiwango hicho ambacho unaongelea shilingi 296,000 mpaka hadi 370,000 kwa saa. Kiwango hicho cha fedha ni kwa saa tu na siku moja ina saa 24. Hivyo basi wachezaji wenye majina makubwa kwenye ligi hiyo kwa siku wanakusanya zaidi ya shilingi milioni 8,900,000. Kwa wiki ni zaidi ya shilingi milioni 62. Hapo unaongelea mshahara na bado bonus na posho ambazo wachezaji wa PAOK wamekuwa wakipewa kulingana na timu hiyo inavyofanya vizuri. Vigogo hao wiki iliyopita walitinga kibabe kwenye hatua robo fainali ya Euro Conference Ligi kwa kupindua meza mabao 2-0 ambayo walifungwa ugenini dhidi ya Dynamo Zagreb, na wakiwa nyumbani walishinda kwa mabao 5-1. Kupitia mtandao wake wa kijamii, Samatta alionyesha furaha yake kwa kuweka picha ikimuonesha akishangilia na wachezaji wenzake kwa kutinga robo fainali, huku akiandika maneno yaliyosemeka: mazingira ya kustaajabisha, kiwango bora, tupo robo fainali. Alimalizia kwa maneno ya Kigiriki, pa me pao kala. Tukirejea upande wa maokoto, wakati akiwa KRC Genk ya Ubelgiji msimu uliopita, ambapo alikuwa kwa mkopo akitokea Fenerbahce ya Uturuki, ilitoka ripoti ambayo ilionyesha Samatta amepata pato la takriban dola 16,000 na mia, na dola milioni 16,500,000 sawa na bilioni 42.2 katika maisha yake ya uchezaji soka barani Ulaya. Mara ya mwisho alicheza Genk ligi kuu ya Ubelgiji msimu wa 2022-23. Makadirio hayo ni upande wa mishahara tu, hayajumuishi bonus na motisha. Mishahara hiyo sio kiwango halisi. Walifanya hesabu hizo kulingana na viwango vya fedha ambazo klabu ambazo alikuwa akichezea walikuwa wanalipa kwa wakati huo. Pamoja na kwamba ni msiri mpira umemlipa Samatta, hakuna ambacho anaudai kutoka kuwa mtoto wa familia ya kawaida tu huko Mbagala ambako yalikuwa makuzi yake hadi kujipatia na kujipata umaarufu mkubwa nchini akiwa na Simba kabla ya kwenda TP Englebert Mazembe ya Kongo hadi Ulaya ambako kumefanya kuingiza mkwanja mrefu zaidi. Kuna kama Samatta hapana, labda kina Kevin John na Novatus Dismas hapo baadaye, kama milango ya heri itakuwa upande wao, maana wamepata bahati ya kuingia Ulaya wakiwa na umri mdogo, hivyo wana nafasi kubwa zaidi ya kukusanya maokoto. Kwa sasa Samatta anachofanya ni kurudisha kwa jamii kulingana na namna ambavyo Mungu alimfungulia milango ya heri, na ndiyo maana amekuwa na taasisi akishirikiana na rafiki yake msanii wa mziki wa kizazi kipya Alikiba iitwayo Samakiba Foundation, ambapo kila mwaka huandaa mechi ya hisani kwa ajili ya kusaidia jamii. Hata hilo, hivi majuzi tu alizindua msikiti wa Samatta huko mkoani Pwani wenye uwezo wa kuingiza zaidi ya watu 5,000. Unadhani ni nini tena ambacho Samatta mwenye miaka 31 amebakisha zaidi? Ni kurejesha kwa jamii na kumwomba Mungu amjalie afya njema tu ili ashuhudie vijana wengine wenye damu changa wakivunja rekodi hiyo kibao ambazo ameziweka. Samatta ndiye mchezaji pekee wa Kitanzania ambaye amecheza na kufunga mabao kwenye michuano mitatu tofauti ya Ulaya, ligi ya mabingwa Europa League na Europa Conference League. Amecheza na kufunga dhidi ya timu kubwa barani Ulaya ikiwemo Manchester City kwenye uwanja wa Wembley, wakati huo akichezea Aston Villa na Liverpool tena ikiwa nyumbani kwenye uwanja wa Anfield. Tukianza kuongelea yale ambayo ameyafanya Samatta, inaweza kuchukua muda mrefu kuyamaliza. Licha ya kuwa pia umri umemtupa mkono, lakini bado anaendelea kupambana na yupo kwenye nafasi ya kumaliza msimu akiwa na medali kutokana na PAOK kuwa na nafasi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya nchini Ugiriki.
Kati ya vitu ambavyo vimemsaidia Mbwana Samatta ni kuwa na hofu ya Mungu ndani yake, vinginevyo kwa mkwanja ambao amekuwa akikusanya, ingekuwa mchezaji mwingine ni rahisi kupoteza mwelekeo. Tumeshuhudia hilo kwa wachezaji wengi. Katika moja ya mahojiano ambayo mchezaji huyo aliwahi kufanya, alisema ukivimba kwa kuonyesha ufahari kwa kile ulichonacho unaweza kumuumiza mwingine asiye nacho na mwisho wa siku akapoteza mwelekeo. Kwa hiyo tuishi kwa kuamini kwa Mwenyezi Mungu ndiye anatoa na ndiye huwa anabariki kwa kila kitu, na hiyo ndiyo kufuru aliyewahi kuipata Mbwana Ali Samatta kwenye maisha yake ya soka. Hakika ni mchezaji aliyefanikiwa kwa kiasi kikubwa zaidi.